Ukusanyaji wa mapato yatokanayo na ada na ushuru katika masoko mkoani Songwe unahusisha mfumo wa elektroniki kwa kutumia mashine za point of sales, yani POS. Huu ni mfumo mzuri sana kwa sababu unazuia mwanya wa rushwa. Kila mkusanyaji mapato anapokusanya tayari ameshakuwa monitored kwamba mamlaka yake ya juu inajua kwamba ameshakusanya, kwa hiyo hawezi kuzichezea fedha zile au kuzifanyia ubadhirifu wa namna yoyote. Kwa hiyo hapa tusisitiza kwamba utaratibu wa ukusanyaji wa mapato na ada kwa njia ya elektroniki, yani point of sale POS, usilegezewe kamba. Kwa mameneja wa masoko, 20% ya fedha za makusanyo ya masoko kwa ajili ya kugharamia uendeshaji wa masoko husika. Hawarejeshi. Na hizi fedha wasiporejesha zinawasababishia wafanyabiashara wa masoko wale kuchangishana fedha wenyewe kwa ajili ya kugharamia ulinzi, umeme, usafi na maji katika maeneo ya masoko yale. Kwa hiyo wanawatwisha mzigo wafanyabiashara wasiostahili. Fedha hizi kama zingekuwa zinarudi 20% pale kwa mameneja wa masoko wale, ndio ambazo zingetumika kwa ajili ya kazi hizo. Kwa hiyo tumeelekeza kama taasisi kwamba halmashauri zote za mkoa wa Songwe ziwe zinapeleka fedha za matumizi kwenye masoko kwa ajili ya kuendesha masoko hayo kwa shughuli mbalimbali kama vile ulinzi, umeme, maji pamoja na usafi. Katika masoko pia tukabaini katika uchambuzi wetu tulipata matokeo kwamba masoko yote ya halmashauri hizi za mkoa wa Songwe isipokuwa halmashauri ya mji wa Tunduma hayana mameneja wa kusimamia shughuli za kila siku, na hivyo kupelekea kutokuwepo kwa mawasiliano mazuri kati ya halmashauri hizo na wafanyabiashara kwenye masuala ya uendeshaji wa masoko kama vile usafi, ulinzi pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya masoko hayo. Kwa hiyo hapa tuliona kwamba tuliazimia pamoja kwamba halmashauri iteue au kuajiri afisa au meneja au anakuwa meneja wa soko ili kusimamia uendeshaji wa masoko kama vile usafi, ulinzi pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya masoko hayo ili aweze kujiendesha vizuri na kuondoa hata ule ugumu wa fedha ili 20% ziende wapi, kwa sababu kama hakuna manager maana yake hizo fedha anapelekewa nani sasa 20% kwa ajili ya kuendesha hizi shughuli za usafi. Kwa hiyo wakiwepo hawa itakuwa kuna mawasiliano mazuri hata ya kupeleka hizo fedha na kusimamiwa. Lakini katika uchambuzi wa mfumo huu, kile tulichopeleka baada ya kufanya uchambuzi wa mfumo pale kwenye warsha, zilijitokeza changamoto nyingine ambazo kiukweli hazikuwa sehemu ya yale ambayo sisi tuliyafanyia uchambuzi kwenye eneo hili la uendeshaji wa masoko. Changamoto kubwa ilijitokeza pale ilikuwa ni malalamiko ambayo halmashauri ya wilaya ya Mbozi ililalamikiwa na wafanyabiashara wa masoko kwamba imeruhusu kuwepo kwa minada katikati ya mji wa Vwawa mara mbili kwa wiki, Jumatano na Jumamosi, na hivyo kuzorotesha biashara ya masoko ya Vwawa, Ichenjeza na Mlowo ambayo yako hapa mjini. Yaani kwa tafsiri ni kwamba hawa wafanya biashara wa masoko hawa wanasema kama minada inapoendeshwa hapa mjini ikiwa mara mbili kwa siku, basi wao bidhaa zao wanakuwa hawauzi huko. Watu wengi wanaenda kununua kwenye hii minada. Kwa hiyo wanashindwa kujiendesha kibiashara, biashara zao zinazorota. Kwa hiyo wao kwa mtazamo wao walipenda kwamba minada hii isiwepo mjini. Sasa sisi tulishindwa kulipatia ufumbuzi jambo hili pale, pamoja na kushirikisha wadau mbalimbali, tukasema kwamba tutafanya uchambuzi mwingine wa mfumo wa ziada kubaini uhalali wa minada hii kuwepo mijini, namna inavyoathiri biashara za masoko na ushauri gani utolewe ili kunusuru biashara za masoko ya Vwawa, Chenjeza na Mlowo.